Leo majira ya asubuhi saa 1 kasoro dakika 20 eneo lile la Kambi ya Nyasa ambayo ni wilaya ya Chemba imetokezea ajali kama ambavyo mimi mwenyewe katika eneo la tukio nimetoa taarifa ile ya awali, lakini hata mheshimiwa mkuu wa mkoa ameitolea taarifa. Imehusisha magari mawili kwa maana ya basi alimaarufu Babu Trans na lori hilo. Basi lilikuwa linatokea Kondoa kuja Dodoma, lakini pia lori lilikuwa linatokea Dodoma kuelekea Kondoa. Chanzo ambacho kimepelekea ajali hii kutokea kwa jinsi tulivyokagua eneo la tukio, lakini na hata baadhi ya majeruhi walivyojaribu kuelezea kwamba dereva wa lori katika eneo la tukio alihama upande wake wa kushoto kuelekea upande wa kulia ambako aligongana uso kwa uso na dereva yule mwenzie wa gari la basi. Na katika ajali ile inaonyesha kwamba bati la upande wa kulia limechanika kuanzia mbele mpaka nyuma, lakini pia hata bati la upande wa kulia kwa maana ya lori nalo limechanika, kuonesha kwamba madhara yalikuwa ni makubwa. Ndio maana hata kwa masikitiko tunasema kwamba raia wenzetu 9 wamepoteza maisha. Na tunatoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Matukio kama haya kwa uzembe kama hivi tunavyojaribu kuelezea umegharimu maisha ya wenzetu 9, lakini pia kuna hawa wenzetu wanaendelea na matibabu. Inaleta shida kwa familia ambao walijipanga kwa mambo mengine, sasa hivi wanahangaikia kunusuru maisha ya hawa wengine ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia kuwasitiri hawa wengine 9 ambao wamekutwa na mauti. Kwa hiyo tunatoa rai pia kwamba madereva muda wote waendeshe kwa tahadhari, kuendesha kwa tahadhari, kwa maana kwamba huwezi jua baada ya hatua kama 10 nini kinaweza kikatokezea. Inawezekana gari likapata mechanical defect ikasababisha ajali, lakini pale inapotokezea hiyo ajali ukiwa katika mwendo wa tahadhari, yale madhara yanakuwa ni madogo. Asante.
Labda afande au
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest. Leo mida asubuhi tulipata taarifa kutokea kwa ajali wilayani Chemba, lakini sisi kuanzia saa 4 tulianza kupokea majeruhi ambao mpaka sasa tumepokea majeruhi wako 9 na wote wanaendelea na huduma. Hao majeruhi wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Sisi madaktari na watumishi wote wa sekta ya afya kwa niaba ya Wizara ya Afya tutaendelea kuwatibu wagonjwa wana wote, tunahakikisha watapona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa hizi kadri tunavyoendelea kufikia jioni, tutatoa taarifa kamili zaidi.
Labda wengi wao daktari walikuja miguu au
Kuna baadhi wameumia kwenye miguu, wengine kwenye mikono na baadhi wameumia kwenye vichwa. Lakini taarifa ambayo tunaitoa sasa hivi kwa Watanzania wote tunahakikishia ndugu zetu tutawatibu na watapona.
Kuna mtu mwenye swali?